Mpenzi mtazamaji wa KHD Online TV, moja kwa moja tukapita pita za hapa na pale, tumekutana na mmoja ya wasanii ambao kwa sasa wanajitegemea binafsi, na si mwingine, nimekutana na kijana mwenye asili ya Kizanzibari, kwa majina anaitwa Yasir Hamza, kwa jina la usanii anaitwa Yan Graphics. Huyu ni mmoja kati ya kijana ambaye ni chachu ya vijana wengi sasa hivi kwa upande wa Zanzibar kwenye masuala ya uchoraji ya hapa na pale, kwa sababu moja kati ya kipaji ambacho nimemkuta nacho kwamba anaweza kukuchora wewe katika uhalisia wako halisi kabisa, na hichi ni moja kati ambacho kitu ambacho kimenivutia zaidi na kuweza kuzungumza naye mawili matatu ili kusudi aweze kunipa historia yake kwa undani, vile vile kujua nini ambacho kimemvutia hadi kuingia kwenye fani hii ya uchoraji. Yasir, nimekuona hapa una mazagazaga mengi hapa, kuna mapicha tayari mengine ushachora, kuna mengine hayo hapo ndio kwanza yapo katika maandalizi ya kuyachora na kuyamalizia. Nimeona kuna penseli, rangi, mikaa, mara naona sponji. Vina kazi gani hivi hasa?
Vitu vyote ambavyo unaviona hapa vina kazi mbalimbali. Kazi au sanaa ya uchoraji ina mambo mengi sana ambayo yote kwa ujumla haiwezi kutimizwa kwa penseli peke yake, lakini ni vitu ambavyo vinakamilisha, ambayo vinafanya kazi iwe nzuri zaidi.
Kabla kwenda huko, Yasir, nije moja kwa moja historia yako kwa ujumla. Ni mzaliwa wa wapi, unapatikana wapi, kadhalika fani hii ya sanaa hii ya uchoraji ilianza anzaje hasa?
Historia yangu ni kwamba mimi ni mzaliwa wa Zanzibar, lakini mnamo mwaka 2009 nilibahatika kwenda Dodoma au kuishi, tuliishi huko mimi pamoja na familia yangu, na kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba ni huko ambapo nilianza hii sanaa ya uchoraji. Na ukweli ni kwamba nilikuwa na rafiki ambaye alikuwa anajishughulisha na hivi vitu, japokuwa wakati huo hakuwa mzuri kiasi hicho, na taratibu nilianza kumuiga, nilifurahiwa na kile kitu. Kwa hiyo nikaona na mimi haitokuwa vibaya kufanya, kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo lilinivutia kufanya, na mpaka leo nimefikia hapa.
Yasir au Yan Graphics, kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi na sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Kipindi hicho nilikuwa na takriban miaka 15 na sasa hivi nina umri wa miaka 20.
Ulianzaanzaje fani hii?
Swali gumu kwa kweli, lakini fani hii nimejikuta tu tayari nimefika, lakini kuanzaanza ni kwamba practice. Wenyewe wanasema practice haifanyi kitu kiwe perfect, lakini it makes a difference. Kwa hiyo mpaka leo nimekuwa nikifanya practice mbalimbali.
Baada ya makabidhiano yale, kwanza alishangaa kuiona ile picha. Aliniuliza mara mbili mbili kwamba kweli imechorwa na ni mimi nimechora, nikamwambia ndio. Na kikubwa ambacho aliniambia, na nilibahatika kuonana naye pia kwa mara nyingine, akaniambia kwamba ameniandalia zawadi ambayo atanitafuta siku ya kunipatia.
Naomba umuonyeshe mtazamaji zile picha ambazo umewahi kuchora za watu maarufu maarufu. Hiyo ni picha ya nani labda?
Hii ni picha ya Steve Harvey, ni mmoja katika mtu ambaye anani-inspire sana, anafanya motivational talks. Ya, ni mtu ambaye anani-inspire sana. Kwa hiyo nimeona kwamba nikichora hii picha na naamini iko siku labda anaweza akaiona akafurahi pia. Ya, ningependa kufanya kupitia hili. Ya, bila kusahau hii picha imenichukua kama wiki kuichora. Ya. Na hii picha ni ya mwalimu wangu wa history, anaitwa Nasir, Mr. Nasir, ambaye ni kwa sasa ni rais wa IPA, ya chuo cha IPA Zanzibar. Na hii ni picha ya Arafat, ni ya makamu wa rais wa Yanga, ndio. Kwa hiyo ni hizi kwa sasa ambazo.
Hivi kwa mfano unakutana na makamu wa rais wa Yanga, Bwana Arafat, huyo bwana ndugu Arafat, anaiona hiyo picha ama amekwisha iona tayari, anataka kuipata hiyo picha ama anataka kukuona wewe, afanyeje?
Unachotakiwa kukifanya kuonana na mimi ni natumia mitandao ya kijamii, lakini pia namba zangu za simu. Katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter, natumia jina la Yan Graphics kama nilivyosema, na napatikana kwa namba za simu ambayo ni 0620 18 19 53, lakini pia 0655 18 96 71.
Asante. Labda mimi ningependa kuikazia hii picha bwana. Mpenzi mtazamaji wa KHD Online TV, iliyoishika hapa ni picha ya makamu wa rais wa Yanga Bwana Arafat, ambayo hii picha hii imechorwa kwa mkono kabisa na wala sio photocopy wala sio kitu kingine chochote. Hii ni mkono wa Bwana Yasir Hamza. Kwenye mitandao ya kijamii inajulikana kwa jina la Yan Graphics. Kutaka kuthibitisha hili kwamba hii picha imechorwa kwa mkono, hapa kuna picha nyingine ambayo anaendelea nayo kuichora sasa hivi. Ningependa mpiga picha wangu aweze kusogea karibu hapa ili Bwana Yasir hapa au Yan Graphics aweze kuonyesha yale maujuzi yake na mautundu yake ya hapa na pale. Yasir, hii picha hii inachorwa kwa muda gani? Huku unaendelea na kazi yako ya kuchoraji?
Hii picha inanichukua takriban siku 5 au wiki kama nilivyosema. Uzuri ni kwamba kazi ambayo nafanya ya uchoraji ni tofauti na uchoraji mwingine ambayo umezoeleka. Mimi nafanya aina ya uchoraji ambao unajulikana kama hyperrealism ama realism, ambayo ni picha yenye uhalisia. Yaani maana yake kwamba nikisema picha yenye uhalisia, ikiwa kwenye sura ya mtu kuna kipele, maana yake pia unaweka kipele katika picha. Kwa hiyo ni jambo ambalo bila shaka litachukua muda mrefu kutrace kila aina ya kitu ambacho kinaonekana.
Bwana Yasir, hizi picha wewe uchoraji fani hujasoma?
Hapana.
Ndio kipaji tu.
Kweli kweli.
Kwenye uchoraji wako unatumia kitu gani na kitu gani labda?
Katika uchoraji wangu natumia vifaa mbalimbali. Natumia brushes. Natumia brushes ambazo hizi zinakuwa ni makeup brushes. Lakini pia natumia Tenwin eraser ambayo ni raba, lakini actually ni highlight ya kuweka highlight. Kwa hiyo inatumika katika kuweka highlights usoni ambapo kama mtu unaweza kusema kwamba ana ming'aro ming'aro. Yeah. Kwa hiyo unatumia hii Tenwin eraser, lakini pia natumia charcoal pencils. Charcoal pencils zinatumika katika kuweka zile dark spots ama sehemu ambazo ni nyeusi sana, kama vile unaweza kutumia kwenye nywele, viini vya macho, labda nyusi, ndevu na kadhalika.
Lakini pia natumia hizi zinaitwa blending stamps. Blending stamps ni kwamba zinatumika kuweka smoothness katika uso, ambapo unapo apply layer ya kwanza ambayo una apply kwa kutumia either pencil au labda chako moja kwa moja. Kwa hiyo unatumia hizi blending stamps kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini pia hapa natumia charcoal powder ambayo ni unaiblend katika kutupia humu sasa, alafu unaitia humu ambayo itanisaidia kutumia vizuri. Kwa hiyo charcoal powder inatumika katika kuweka ku add layers ambayo kama pencil inafanya.
Na humu kuna nini humu?
Zote ni charcoal, just two different types of charcoals. Lakini pia natumia white pen. White pen pia ina, kama utaona hii picha, ina ming'aro ming'aro fulani nyeupe nyeupe ndio inaonekana, natumia white pen. Lakini pia natumia kneadable eraser. Hii ni elastic eraser ambayo kama unaiona inavutika. Kwa hiyo kneadable eraser ni inatumika kufuta sehemu ambazo hutaki kufuta, tofauti na raba itakayofuta. Yaani kuna difference between raba hii na raba nyingine ya kawaida.
Una lipi la kuambia labda jamii na serikali?
Jambo ambalo nataka kulisema ni kwamba naomba serikali kwanza inione kama kijana ambaye nina ndoto na anahitaji kufika mbali, na msaada wote ambao watanipatia basi mimi nitaupokea kwa mikono miwili. Na pia kwa jamii na au vijana wote ambao wana ndoto ya uchoraji au labda kuwa wachoraji wakubwa, niwaambie tu wasikate tamaa, japokuwa support itakuwa ni ndogo, mwanzo mgumu, lakini kama nilivyosema kwamba kila ukifanya practice utazidi kupata.